Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na kutakuwa kuna grupu nyingine la wachezaji linakuja na viongozi. Kwa hiyo ni grupu la kwanza, na sasa tunaelekea kwa ajili ya maandalizi ya wiki ya mwananchi ya tarehe 29, lakini pia mechi zijazo za Champions League.
Zoezi ambalo linaelekea mwishoni mwishoni la usajili, vipi? Ndo ngoma imefikia hapo mwisho ama kuna jambo litatokea hasa siku ya utambulisho, siku ya kilele chenyewe cha wiki ya mwananchi?
Mpaka sasa hivi wale ambao tayari tumeshatangaza taratibu zao, na kama unavyosema dirisha linaelekea mwishoni, kama kutakuwa kuna chochote basi tutawajulisha.
Unawaambia nini wana Yanga kuelekea siku hiyo ya mwananchi, watarajie kitu gani?
Kwanza mwaka jana tulikuwa na siku ya mwananchi nzuri, ilikuwa wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kilikuwa kizuri sana, na leo sasa tunaelekea kwenye mwaka wa tatu ambao naweza kusema standard ya mwaka jana ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo tuna expect mwaka huu tutakwenda zaidi ya mwaka jana.
Nikushukuru sana, mkajipange vizuri kwa ajili ya masuala mengine yanayoendelea ndani ya Yanga.
Nashukuru sana.
Naam, huyo naona baadhi ya wachezaji ambao wamekuja, hili ni kundi la kwanza ambalo limewasili tayari, wengine watakwenda kwenye timu ya taifa.
Albert kisiwa kazi sehemu moja.
Wamejifunza kule katika kempu ya muda mfupi, lakini kwa hao ambao watakuwepo basi tunaweza tukazungumza nao wawili watatu, labda tuanze na wadau hapa wa Young Africans. Mbona wadau mnakuwa na hofu namna hiyo? Mbona mambo vipi? Mbona kama
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.